Kuhusiana na taarifa ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni kuhusiana na upotoshwaji wa kile ambacho kinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam, ambacho kilimlazimu msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuzungumza na TBC kwa njia ya simu ili kuweza kulitolea ufafanuzi jambo hilo. Sisi hapa studio tumemwalika mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Plasduce Mbossa ili kuweza kujadili mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Plasduce Mbossa, karibu sana studio na asante kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi kuhusiana na hili tuweze kufahamu kile ambacho kinaendelea.
Nakushukuru sana.
Awali ya yote, nini kinaendelea katika bandari ya Salama?
Bandari ya Dar es Salaam inaendelea vizuri kabisa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari yote kwa ujumla inaendelea vizuri kabisa. Kilichopo sasa hivi ni kwamba tupo katika hatua za kuiboresha zaidi bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hatua hizo zinakuja na changamoto mbalimbali. Ndio.
Na huu ni utaratibu wa kawaida wa uendeshaji wa bandari wa kutafuta kampuni zingine kufanya baadhi ya shughuli bandarini.
Ni utaratibu wa kawaida kabisa, ni utaratibu ambao tulikuwa nao. Tulikuwa na kampuni ya Hutchison ambayo ilikuwa ikioperate kama Tix, ni kampuni ya kutoka Hong Kong ambayo tumekuwa nayo kwa takriban miaka 22. Lakini mkataba wake uliisha Disemba 2022 na sasa tumeanza tena hatua nyingine ambazo zitatupelekea kuboresha zaidi ufanisi wa utendaji kazi wetu.
Hiki kinachosemwa mitandaoni, mkurugenzi mkuu Mbossa, kikoje? Mkataba ukoje kati ya TPA, mamlaka bandari, na mkataba huo kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam?
Kwanza niwaeleze Watanzania kwamba TPA bado haijasaini mkataba wowote na kampuni yoyote. Mkataba uliosainiwa ni umesainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya ufalme ule wa Dubai. Mkataba huu ni mkataba ambao unaweka mawanda ya ushirikiano katika masuala ya bandari. Masuala hayo ni masuala ya tehama, masuala ya training, lakini pia na masuala ya uendelezaji na uendeshaji wa bandari. Kwa hiyo wanaita ni intergovernmental agreement. Ni mkataba, ni kama framework agreement ambayo unasema kwamba sasa tutashirikiana katika mambo ya bandari, tutashirikiana katika masuala ya mafunzo ya mambo ya bandari, lakini pia tutashirikiana katika masuala ya tehama. Baada ya hapo sasa ndipo tutakuja kuwa na mikataba sasa ya utekelezaji. Sasa kilichopo sasa hivi ni kwamba kuna hali kwamba usintofahamu kwamba vinaanza kuongelewa vitu vinavyohusu mikataba ya utekelezaji. Mikataba hiyo haijajadiliwa na wala haijasainiwa.
Watu wanasema kwamba kuna mwekezaji atakuwepo pale bandarini kwa miaka 100 mpaka mwaka 2123. Bwana Mbossa, hili likoje?
Kwanza niseme kwa mtu anayeongea kitu kama hicho, kwanza lazima atakuwa ana matatizo kidogo, kwa sababu lazima wale wanaosikiliza wakuelewe. Sio rahisi umpe mtu miaka 100, niseme hivyo tu. Lakini vile vile hakuna miaka 100, hakuna nyaraka yoyote ambayo imetaja miaka 100. Hakuna kitu kama hicho.
Kinachotarajiwa ni kipi gani?
Aha. Sasa kama nilivyosema awali, kilichosainiwa ni mkataba wa IGA ambao ni framework agreement ambayo baadaye sasa kilichoandikwa kwenye hiyo IGA, baadaye sasa kutakuwa kuna mikataba ya utekelezaji. Mikataba hiyo ya utekelezaji ndiyo ambayo itasainiwa kwanza kati ya serikali na kampuni, ambayo utakuwa ndio mkataba wa uwekezaji, alafu kutakuwa kuna mikataba ya uendeshaji. Lakini vyote hivyo vitafanyika baada ya kuwepo kwa makubaliano. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mapema sana kuongelea kwamba atakaa miaka mingapi au kuongelea kwamba atapewa eneo gani au eneo gani hatapewa. Kwa hiyo vitu vyote vilivyokuwepo sasa hivi katika social media au vinavyoongelewa vyote hivyo havipo kwa sasa hivi. Kilichopo ni mkataba wa IGA ambao sasa ulikuwa kwenye utaratibu wa kuridhiwa na bunge. Kwa kawaida kwa nchini kwetu sheria, katiba inataka ibara ya 63 ibara ndogo 3 ile inasema kwamba unapotaka kuridhia mkataba lazima ufuate utaratibu ambao unakuwa provided na ibara, ambapo utaratibu unakutaka uende bungeni, upeleke mkataba huo bungeni. Kwa hiyo baada sasa ya kuridhiwa ule, sasa ndio ataanza majadiliano kwa ajili ya haya ambayo wanayoyasema. Ndio.
Na kampuni hii itakapo saini mkataba, Bwana Mbossa, pengine ni manufaa gani ambayo tunatarajia kuyapata na ni mzigo gani mkubwa ambao utakuwa umepungua katika uendeshaji wa bandari yetu Dar es Salaam?
Kwanza niseme kwamba licha ya mafanikio ya karibuni ambayo tunayapata katika uendeshaji wa bandari, lakini bado tuna changamoto nyingi. Niwaeleze tu Watanzania, changamoto zipo ambazo zinaonekana. Kwa kawaida Lazima bandari ifanye kazi kwa ufanisi wa hali ya juu ili kuweza kuchochea ukuaji wa shughuli nyingine za kiuchumi. Lazima uhudumie mzigo haraka, lazima uhudumie meli haraka, lakini pia lazima uruhusu shughuli nyingine za kiuchumi kama kilimo, mazao ya kilimo, ya biashara, ya chakula yaweze kusafirishwa. Sasa kilichopo sasa hivi ambacho unakiona kwamba kwa mfano mmoja katika kuhudumia meli kwa wastani tunakuwa tuna meli 10 zimekaa kwenye gati, kwa sababu bandari yetu ina gati 12, meli 10 mpaka 12 kwenye gati, lakini kila wakati tunakuwa tuna meli zaidi ya 20 zinasubiri. Meli ile inaposubiri wanakuchaji kitu kinachoitwa demurrage. Hii ni kama vile ni waiting fee, kwamba mwenye meli yule anapoileta meli yake hapa ikasubiri isishushe mzigo na kuondoka, lazima utamlipa. Na hii unapomlipa, kila mzigo uliopandishwa kwenye meli ile lazima ulipie ile chaji, na ndio maana zile freight cost kuja Dar es Salaam ni kubwa sana. Unaweza ukachajiwa dola 3,000 kuleta container la 40 feet, lakini wenzetu nchi ya jirani wanachajiwa dola 1,200. Sasa lazima mchukue hatua za haraka sana kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza hali hiyo. Sasa hatua hizo kuzichukua ndo zina taratibu mbalimbali. Kuna taratibu kwamba za kutafuta mwekezaji au mtu mwingine ambaye anaweza akakusaidia kuhakikisha kwamba hicho kitu kinafanyika haraka, licha ya juhudi ambazo nimesema tunazifanya. Naishukuru sana serikali, tuna mradi mkubwa wa DMGP, serikali imetumia zaidi ya trilioni 1 pale. Lakini sasa kuna kujenga vituo vya afya, kuna kujenga madarasa huko, hatuwezi kuomba tena trilioni 1 nyingine.
Mambo ni mengi.
Sasa ni lazima utafute njia kwamba utafanyaje sasa ili uongeze gati, meli zile 20 zinazosubiri zipate gati nyingine mpya 9. Lazima uwe na mitambo ya kuhudumia, lakini eneo la bandari yetu ni dogo, lazima upanue eneo lile ili uweze kuhudumia kwa urahisi zaidi.
Na kampuni hii mtakapoingia nayo mkataba, Bwana Plasduce Mbossa, ina tajriba kwa maana experience ya shughuli hizi za utoaji wa mizigo, isije ikawa walikuwa wanafanya shughuli za mifugo toka hapa bandari wakaja hapa ikawa mambo mengine.
Hapana. Kwa kweli tunaongea na kampuni mbalimbali na tunaangalia kampuni zile ambazo zina uwezo mkubwa, tunaangalia mahusiano. Kampuni tunaongea nayo wana operate dry port kubwa sana Kigali. Sisi tunahudumia mzigo wa kwetu wa ndani, lakini pia tunahudumia mzigo wa nje ya nchi ambazo hazipakani na bahari. Sehemu kubwa ya nchi hizo zina consolidate au zinakusanya mzigo katika hiyo ICD ya hawa watu kule Kigali. Maana yake kwamba ukichelewa kidogo mzigo huu utapelekwa katika nchi jirani ambayo itakuwa na mahusiano mazuri na kampuni hiyo. Lakini pia tunaongea na kampuni ambayo ina mtandao mkubwa wa bandari nyingine ambazo wanaziendesha, lakini pia mahusiano mazuri na makampuni makubwa ya meli. Yote hivyo tunalenga kuhakikisha kwamba tunahudumia meli vizuri, tunahudumia shehena vizuri, lakini pia hata abiria na shughuli nyingine zote za bandari kwa ufanisi wa hali ya juu. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kwanza tunashusha gharama za kuhudumia mzigo. Tukishusha gharama za kuhudumia mzigo, maana yake watu wengi watapenda kutumia bandari zetu, lakini shughuli zetu za kiuchumi pia zitafanyika, au mizigo labda ni mizigo ya kilimo, mazao ya kilimo, labda biashara itafanyika kwa urahisi zaidi, kwa sababu kuna bandari ambayo unaweza ukatoa mzigo wako haraka, meli inahudumiwa haraka, lakini gharama pia ni za chini. Usipofanya hivyo, kwa kawaida bandari inakuwa ni kama vile umefunga bandari, lazima watu watatumia bandari ya nchi jirani kama ambavyo ipo sasa hivi.
Shukran sana. Anaitwa Plasduce Mbossa, yeye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini TPA, tukizungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kikisambaa mitandaoni, upotoshaji wa bandari ya Dar es Salaam.